Mimi ninaitwa Mchungaji Nyanda.
Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi, wa vilindi vya maji.
Ehe. Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Subiri hapo. Roho ya Mungu ilitulia pale. Kwa maana hiyo inaashiria kwamba uumbaji unafanyika na roho ya Mungu iko pale. Mambo yote yaendelee, lakini roho ya Mungu iko pale. Mimi nikaona ni alama moja kubwa ambayo Mungu aliifanya. Yeye mwenyewe ni Mungu, lakini katika uumbaji wake, wakati anafanya uumbaji hapo, roho ya Mungu ikatulia pale. Kwa maana hiyo, namba moja ni Mungu kwanza, au kwa lugha nyingine ni ibada kwanza.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Iwe nuru, Ikawa.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ehe.
Mungu akatenga nuru na giza.
Ehe.
Mstari wa 5.
Ngoja kwanza. Hivi nuru si ndio jua? Kuna nuru mbili, ile mwezi na ile nuru ya mchana ni jua, ya usiku ni mwezi. Kwa maana hii nuru ya mchana pia ni uchumi kwa binadamu. Alitengeneza uchumi kulingana na maarifa yatakavyokuwa yakienda yakibadilika. Hapo zamani jua lilikuwa ni jua tu, lakini sasa hivi jua ambavyo vinaingia katika biashara, kwa mfano sola. Maana yake Mungu, roho ilipokuwa imetulia pale, sasa Mungu akaanza kutengeneza uchumi kwamba mtu huyu ataishije. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili aishi lazima aimarishe uchumi kwanza. Akatengeneza, akaanza kutengeneza, akatengeneza miti. Miti kwa binadamu ni uchumi. Kuna matunda, kuna mbao, kuna vitu vingi, kuna mkaa, vitu vingi tu vingi vingi ambavyo kulingana na uwezo wa kufikiri kwa binadamu kila kitu ni uchumi kwake. Akaendelea na uumbaji wake. Kwenye uumbaji wake alipofika hatua nyingine akatengeneza karibia wanyama, ndege na samaki, vitu vingi akaviweka pale. Sasa Mungu akatengeneza bustani ya Edeni. Alipotengeneza bustani ya Edeni, maana yake akamwonyesha, ndio maana akamwambia hii uilime na kuitunza. Mungu akafanya kazi yeye, na alipomaliza kufanya kazi yeye akamkabidhi binadamu kwa bustani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akamilike katika ibada au akamilike hapa duniani, maana yake mguu wa kwanza ni ibada, lakini mguu wa pili ni uchumi. Miguu hii miwili inamwezesha binadamu atembee kwa usahihi. Maana yake ibada na uchumi. Amekamilika hapo, hakuna cha kupunguza, vyote viko fiti. Mtu akisema mimi nitazingatia uchumi kuliko ibada, ni sawasawa na mtu akategemea mguu mmoja. Mguu mmoja hauwezi kumfikisha mbali. Akisema ategemee ibada bila kufanya kazi ni mguu mmoja. Ukitoka ibada mwili unataka kula. Mungu akatengeneza ukamilifu wa mwanadamu. Jambo la kwanza ni ibada. Maana yake ibada na uchumi, ibada.